I've always told you time and again, tujiepushe kwa kora. Malalamiko sana isaidii. And when you talk about youth, the fifth estate wale naona hapa, hakuna mzee hapa. Kuna yule amewaajiri mental prowess. So mtu kama mimi and some of my senior brothers wale mnawajua wanakuanga hapa, let us stop agitating. If anything, we need to give these young guys direction of how to operate. Kuna kitu inanipendeza sana more so when we are saying how Mheshimiwa Rais is going home. Inanipendeza sana. Reasoning being, tumekataa kwenda kwa books of history. Sometimes tunaambiwa tumia jana kukosoa leo yako na uende ikusaidie kupanga ya kesho. Demokrasia hatujaanza leo. In fact, kwa wale walikuwa privileged kuhusika kwa on repealing section 2A in 90s, utakuja kujua how difficult it is Mheshimiwa Rais kwenda nyumbani. Kama ingekuwa rahisi, the old mzee Jaramogi angekuwa rais in a second. Ilifika mahali things were working and things were merry. But it just took a click of time. We came up with Ford Kenya and Ford Asili. Now, I'm really privileged kupata young man propagating Jubilee's ideals. Tutaingia Jubilee and tutaingia any other party. The end game, we need to get 50 plus 1. I'm requesting the Omtatahs, the Maragas, the Matiangis, the Stevos, the Mheshimiwa Ruto, the Wajackoyahs, and God forbid, huenda my spiritual leader Raila Amolo Odinga pia awe kwa debe. I don't know how we are going to achieve this threshold to take Ruto home. It is not just as simple as collegiately saying, as young people, we are going to take Ruto home. It takes a process, not of complaining, a process of proper planning, and you put your life on the line. Today, I'm a very happy man kwa sababu the anti-Ruto's campaigners, as we are talking today, they are not talking of SHA. They are not talking about the housing. Huh? Probably nimesikia mambo ya university funding ya band. But hata mwenye ana propagate that concept, ana idea. Is it the student to choose the band? Go back to your drawing board and think. Let me tell you, as we are progressing with our administrative systems, we are going to lack things to talk about. Probably what is going to remain ni kuongelea siasa ya kikabila. We don't like him because he comes from the Kalenjin nation. Hatutakuwa tunaongea any policy, any blueprint the president brought up, because they are going to be working. Right now, any sober Kenyan ambaye anapinga Mheshimiwa Rais, ningeomba achukue nafasi yake akuje hapa aseme which government institutions are failing. Nimepata mheshimiwa ambao yuko renowned, mtu senior, anakuja hapa anasema is talking about the employment index of the Kenyan government. How many people are in the Kenyan government payroll? The moment you don't know that one alone, then you come here telling me how Riggy G is giving you a blueprint how the government has failed. My friends, turudi na tuongee vitu ambazo zinatusaidia. Now, you are very sober. Riggy G was with the president in that government. Riggy G now, kwa sababu is no longer in that government, is telling you how the evil the government was working. He was there. Now, How is that one helping you? Hiyo inakusaidia namna gani? And if you are sober enough, do you expect me today nimekosana na bibi yangu atoke pale nje aseme mazuri ile tulikuwa tunafanya tukiwa pamoja? Hapo ndio itakuja mpaka uambiwe hata Kasarani siwezi enda robo. Lakini hiyo Kasarani siwezi enda robo, na hii muda tumeishi, huenda tuna watoto tano, alikuwa anakunywa kwa maji. So mimi I always want to extend an olive branch. Gentlemen, let us be sober of how we are discussing our issues. And more so, kando ya kwamba tungependa the government to perform, rudi peke yako jiulize, what am I going to do to come out of this mess? Because the mess haijaanzishwa na Mheshimiwa Rais leo. These Gen Z people, my time is up. Oh, thank you. Thank you. The Gen Z age group, eh? Hawajazaliwa jana. Mbali na wale wako leo, at the previous years pia tulikuwa na Gen Z. How did it come out? Mimi ningependa niwaambie kabisa, if you feel Ruto is going home, kusudi usiwe na problem after 2027, just hold your horse umpeleke nyumbani hapa 2032. Kwa sababu hii yenu hii saa hii nasikia hata mmesahau Kalonzo is a serious contender. Then mna expect eti Kalonzo naye atakuja kumwagia Matiang'i milioni 2. Are you thinking? Shame on you.
So I'm Lawrence Rono na ningependa kuanza kwa kusema hivi. There is this narrative that Ruto must go. Na tumekuwa na marais before Ruto. Tumekuwa na Kenyatta akaenda, tukakuwa na Kibaki, tukakuwa na Moi pia naye akaenda, tukakuwa na Kibaki akaenda, tukakuwa na Uhuru akaenda. Hata Ruto pia na yeye is a human being, na pia na yeye atafanya nini? Ataenda. But the question is, Ruto, yes, he must go. That one, we agree with that. But the question that you are asking is, when? Sawa sawa. Rais nayo ataenda. But the question is, when? Everybody here agrees it is 2032. Na tunaendelea kwa kusema hivi. As my fellow just said, you people, you are saying Ruto has to go home, and we are not seeing any formula that you are coming up with. Munaanza kutuambia ati you have Matiang'i, people to register for Jubilee. Yaani mnatuambia mtu mwenye hana chama. Hana chama. Yaani mnaona mwingine analialia anasema I was thrown out because sikuwa na chama, na bado mnaleta watu wenye hawana chama. People are not learning a lesson. Gachagua analia anasema nilifanya makosa kwa kuingia bila chama, na kuna mwingine anataka tena kuingia bila chama. Sasa tunawaambia kwanza mtafute chama. Sisi tuko na chama iko imara, chama ambayo itafanya kazi na zile chama ambayo siko na mwelekeo. Na nataka niwaambie hivi, either way, Raila Amolo Odinga supports William Ruto in 2027 or not, 10 bila break bado itakuwa 10 bila break, because what we know is this. What we know is this. The moment Raila atakataa kusupport Ruto, wale watu wa Mount Kenya watarudi kwa serikali na watapigia Ruto. So there is no formula, there is no formula to take William Ruto home. There is no formula. There is no formula. Na naendelea nikisema hivi. Naendelea nikisema hivi.
What we know is, si tunajua kwamba hao watu wa mlima walikosana na Ruto, si ile wakati ambao Gachagua alitolewa kwa serikali. Watu wa mlima walikosana na Ruto wakati ule Raila Amolo Odinga aliingia kwa serikali, na tunajua kwamba Raila Amolo Odinga akitoka kwa serikali hii, watu wa mlima kura milioni 5 iko kwa Ruto. So there is no formula to take William Ruto home. Now, as we speak, we have the weakest opposition we have ever seen in this country. In fact, it is even an illegal opposition. It's very illegal because what we know, an opposition is a party or people who are contesting. Wale watu walikuja namba 2 ndio tunatambua kama opposition. Hii watu wengine ni wakora, watu wa njaa ambao wanatafuta kuitwa kwa serikali, na nataka niwaambie serikali ishajaa. Hatuwezi sai nyinyi. Sawa sawa, either muingie free ama mkwende tukutane 2027. Namalizia nikisema hivi, serikali inafanya kazi. Na nataka niambie ndugu yangu hapa, and all these men who are here, wakati ambao uko hapa, hujui bibi yako anafanya fanya nini huko nyumbani. Ile siku utashikwa na syphilis ndio utajua SHA, maana ya SHA ni nini. Ile siku utashikwa na gonorrhea ndio utajua SHA ni nini. Mtu asikudanganye. Sasa. Mtu asikudanganye. Mtu asikudanganye. SHA inafanya kazi. Watu wa register SHA, new funding model. New funding model. In fact, as we are speaking right now, kuna watu wamesaidika na new funding model because I have friends wamelipa 9,000 for the whole academic year, and also the upkeep, the money for the upkeep ime increase from 16,000, wengine wanapata 30,000, wengine 25,000. That means that mtoto wa maskini ambaye alikuwa anapata 16,000 ambaye ingemsaidia kujilisha, kulipa rent, sasa anaweza lipa rent, msasa anaweza lipa 10,000 per year. New funding model, mtu asikudanganye, inafanya kazi. Just make sure that when you are registering for these things, be very keen. Kama we ni maskini weka pan 1, kama unajiweza kidogo weka pan 2 na hayo mengine. Mungu awabariki.